Habari rafiki, karibu sana kwenye YouTube chaneli yangu. Najivunia kuwa na wewe kwa wakati huu, kwa kuweza kuchukua muda wako huu kusikiliza simulizi hii. YouTube chaneli yangu hii kwa sasa inaleta simulizi refu na pendwa inayoenda kwa jina la Mateso. Bila kupoteza wakati, tafadhali tujongee katika episodi ya kwanza inayozungumzia safari ya mizizi ya mateso. Karibu. Mwanafalsafa mmoja aliwahi kusema, wanadamu wanapitia kipindi kigumu sana katika maisha yao, katika hali ya kuachana na mateso au kuteseka, ukiachilia mbali kuogopa wasivyovijua. Wanadamu wameamua kuteseka wakiamini kwamba mateso ndiyo maisha au mateso ndiyo uhalisia. Mwisho wa nukuu. Leo hii nakuja mbele zenu nikitaka kuzungumza kuhusu mateso au kuteseka. Na ninachokiongelea hapa ni aina mbili tu ya mateso. Ni mateso ya kisaikolojia au mateso ya kihisia. Hivyo basi tu, sina vingine zaidi ya hivyo. Natambua kwamba kwenye maisha haya tunayoishi, binadamu tunapitia changamoto nyingi sana. Ila nataka nikuhakikishie kuwa mateso hayana budi katika maisha yetu. Baada ya kusema haya, natambua kichwani kwako yawezekana kuna swali limekuja ambalo nikisema uliseme yawezekana utashindwa, kwa sababu limekuja katika mfumo ambao bado unashindwa kuliweka katika aina ya swali au la. Kifupi ni kwamba matukio mbalimbali, hasa matukio hasi, yanatokea katika maisha ya wanadamu na ni kila siku. Hilo nalielewa vizuri sana, na ndiyo maana naamini kwamba maumivu hayaepukiki, ila mwitikio wa matokeo yanayotokea kila siku ndiyo yanayoamua kuwa tunateseka au la. Hivyo basi, maumivu hayaepukiki, ila mateso ni maamuzi ya mtu binafsi. Nakumbuka ni miaka mingi sana imepita katika maisha yangu, yawezekana ni miaka 6 au 7 sasa. Katika semina moja iliyofanyika katika jiji la Arusha, niliwahi kukutana na Buddha mmoja, na alipopata nafasi ya kuweza kuzungumza, aliweza kusema, kila siku binadamu tunapitia matukio katika maisha yetu, na matukio hayo yanakuja na mishale miwili katika maisha yetu. Mshale wa kwanza ukikuchoma, maumivu yake hayaepukiki, ila mshale wa pili ukikuchoma pia, maumivu yake yanakuwa makubwa tena sana sana sana, yanayoweza kupelekea wewe binafsi kuteseka. Baada ya kusema hayo, sikuweza kumuelewa, na nakumbuka semina ilipoisha, nilijitahidi sana kumfuata na kumuuliza, je, alikuwa anamaanisha nini, na angeweza kunifunulia kuhusiana na ile mishale miwili, kwa sababu kulikuwepo na sentensi mbili ambazo zilinikinzana na ufahamu wangu. Buddha yule aliweza kunieleza kwamba kwenye maisha hatuwezi kuzuia mshale wa kwanza, ila mshale wa pili ni mwitikio wa mshale wa kwanza. Hivyo mshale wa pili ni maamuzi yetu binafsi.
Nilikaa nilitafakari sana. Tena sana. Mshale wa kwanza ukinichoma mfano, maumivu nayapata. Ila mshale huu wa pili ni mwitikio. Waingereza wanasema react. I mean reaction ya mshale ule wa kwanza. Nilitafakari sana tena sana, ila sikuweza kupata ufumbuzi mkubwa. Na baada ya kusikia hayo yote kutoka kwa Buddha, nilipata shauku ya kutambua ni sababu zipi au mizizi ipi ya sababu inayosababisha binadamu kuteseka. Na hiyo ndiyo leo hii imetukutanisha tena hapa. Nimefanikiwa kusoma vitabu vingi na vitabu mbalimbali sana, majarida. Nimekutana na wataalamu wengi, wataalamu wa taaluma tofauti tofauti sana. Nimekutana hadi na matherapist. Nimejaribu hadi kubadili mlo, kuamka asubuhi na kufanya tamhuli, ili nipate tu kujua mzizi wa wanadamu kuteseka. Mzizi wa wanadamu kuteseka. Mpaka sasa ninachokitambua kwamba maumivu hayaepukiki katika maisha ya mwanadamu, ila kuteseka ni maamuzi yako binafsi. Episodi hii ya kwanza naomba iishie hapa. Natambua nitakuwa nimekuacha na maswali mengi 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 tena sana. Nikuhakikishie kwamba episodi ya pili itaenda kueleza sababu au mizizi ya wanadamu kupitia mateso au kuteseka. Natumaini rafiki tutakutana katika episodi hii ya pili. Asante sana rafiki. Pia kwa wale wageni, ni matumaini yangu pia mta subscribe, mta comment, kulike na kushare. Na ninapenda sana kwenye comment section mjaribu kutafakari na mimi. Je, unafikiri ni nini kinachofanya wanadamu kuteseka kiakili au kihisia? Tukutane episode ya pili. Bye bye.